Jihadhari. Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, mtu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Jibu hapana. Huwezi kwenda kuchuma maembe dodo unayoona kwenye mwarobaini unachuma. Labda huo mwarobaini utakuwa umeoteshwa mwembe dodo umepandikizwa. Lakini mwenyewe mwarobaini tangu uzaliwe unazaa matunda ya mwarobaini kama unavyoyaona hapa. Mungu atusaidie. Walokole hatuna tahadhari. Kila mmoja tunamwambia mambo yetu. Kila mmoja tunamwambia matatizo yetu. Unajua mimi mwenzio nina changamoto. Unamjua huyu mtu rohoni ni nani? Kweli kaja kuomba urafiki na wewe unamjua? Kweli ulipohamia hapo kama jirani yako unamjua? Unajua mimi mume wangu ananipenda sana. Yaani akienda mjini akirudi na zawadi, akifanya hivi, yaani mume wangu mimi, afu mwenzio mume wake hampendi. Unafikiri anafurahia zile story? Anatafuta mganga wa kumloga mume wako ili akuchukie. Kesho na kesho kutoka kofi anaanza wewe ndio umetoa siri za upendo wa ndoa yenu. Una msichana wa kazi unamwambia mimi naondoka mwanangu, naenda kwa shughuli zangu, tandika na kitanda changu, anaenda anatandika chumbani kwako. Akimaliza kutandika naye analala kidogo, anasema hapa mama ndo analala na baba. Nitamkomesha huyu mama. Kesho na kesho kutwa binti kachukua ndoa yako, unaanza kumlaumu. Kitanda ndo ndoa. Biblia inasema ndoa inaheshimiwa na watu na mahali pa malazi pawe safi. Sasa unamtuma akatandike kitanda chako. Unataka nini huku? Shangazi umemweka huku, mjomba umemweka huku, nani umemweka huku? Sijui mwenyekiti wa mama, sijui katibu wa mama, sijui mtunza hela wa mama umemweka huku, mwenyekiti wa vijana umemweka huku, katibu wa vijana umemweka huku na yeye, mtunza wa vijana umemweka hapa na yeye. Halafu unataka Mungu akuinue. Anakuinuaje mizigo yote hiyo? Mungu atusaidie. Hebu tusome haya maandiko. Marko 11:25-26. Wasomaji wa Biblia, twendeni haraka maana kila upande hapo kuna mic nimeiona. Kwa kila upande huo ishafungua Biblia. Ehe. Alafu tutaangalia Max upande gani huwa wasomi Biblia wazito. Mwaka huu sio mchezo. Mwaka huu kila kitu ni Max hapa.
Marko 11 mstari wa 20
Mstari wa 25 mpaka 26.
nitasoma.
Ndio.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa.
mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Lakini kama ninyi hamsamehe,
Lakini kama sisi hatusamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni
wala Baba yetu aliye mbinguni hata tusamehe sisi.
hata wasamehe ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, haleluya.
Amen.
Anasema nanyi msimamapo na kusali. Sisi tunaposimama na kumwomba Mungu, jambo la msingi Yesu anatoa maagizo, anasema tusamehe tukiwa na neno na mtu. Na kwa nini tusamehe? Ili hata Baba yetu wa mbinguni atusamehe. Ninafurahishwa na andiko hili, linasemaje? Makwazo hayana budi, lakini ole wake ayasababishaye, na ole wake akwazikaye. Maana hawa wawili wote wana ole. Aliyekukwaza ana ole na wewe uliokwazika una ole. Kwa sababu gani una ole? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri inasema hasira ukaa vifuani mwa nani? Mwa wapumbavu. Maana kama umekwazwa na umekwazika wewe ni mpumbavu. Na Mungu hawi radhi na wapumbavu. Sio mimi, maandiko jamani. Haya nini?